Rafiki yangu, unajua juzi nilikuwa nimeenda mjini, natembea kule Double Road, nikakutana na mume wako.
Mhm.
Yuko na kitoto kidogo, sio kidogo sana, yaani hivi visichana vidogo vidogo, kizuri, kinang'aa. Yaani nikasimama nikamwangalia, nikasema ni mtoto wako yupi ambaye sijamuona? Manyonyo ni saa 6 kamili. Nikasema usije ukakuta mzee na mchipuko. Hebu niambie, ni mtoto wako huyo kweli?
Rafiki yangu, hapo ndipo unapotaka tukosane. Mimi na wewe ni marafiki.
Ehe.
Haya, huku ulikotoka na umbea wa mume wangu wapi? Mume wangu aende Double Road? Mume wangu anakaa huko. Kwanza tembee na hao watoto, hajitambui. Maagano ndipo yanaposema mume wangu hawezi kufanya vitu vya namna hiyo, rafiki yangu.
Ah, hawezi kufanya hivyo.
Hawezi.
Kama basi hawezi kufanya, acha yakae hivyo. Lisemwalo lipo, kama halipo laja.
Mimi naona rafiki yangu umemfananisha, sio yule mzee. Mume wangu hafanyagi vitu vya namna hiyo hata siku moja. Labda umemfananisha, sio yeye.
Yaani ina maana nimemfananisha, mi simjui mume wako, simjui shemeji.
Mm. Wanafanana watu.
Haya, yes, tuyaache yakae hivyo. Lisemwalo lipo, kama halipo laja.
Mume wangu hawezi kufanya vitu vya namna hii. Nampenda na nipenda, tunaheshimiana.
Haya bwana.
Ah, mimi siamini haya bwana. Kama lisemalo lipo tutalingojea.
Habari za hapa,
Nzuri, karibu mume wangu.
naendeleaje hapo?
Ah, tujambo.
Karibu shemeji.
Karibu.
Asante.
Karibu mume wangu. Karibu mzee.
Mm.
Pole na majukumu.
Haya.
Za huko.
Hakuna kitu kingine mpaka ukaekae hapa.
Ah, baby, mimi nimekumind kwa sababu nataka unipeleke kule Double Road nika enjoy.
Ehe.
Naomba unitoe out leo mzee wangu.
Ehe.
Mm. Naomba unitoe out.
Mhm.
Eh, naomba unitoe out, mimi nataka kwenda kule Double Road.
Sasa basi songeze transformer. Ah, songeze transformer kidogo.
Nisogee wapi tena mimi mzee? Mzee, mimi nimekukumbuka nikafikiria kwamba leo ukija utanipeleka out.
Eh. Sasa ngoja niumize transformer. Nakwambia kweli hivi, wewe akili yako timamu umetumwa na nani?
Akili yangu timamu, wewe si mume wangu.
Sina akili timamu.
Wewe si mume wangu.
Mimi kweli wewe nikupeleke Dabaroni.
Hata siku moja hujawahi kunitoa out. Leo nataka unitoe out. Nataka kwenda Double Road.
Wewe kweli na akili zako timamu kabisa, akili timamu ya utu uzima. Mimi wewe mzee wewe nikupeleka mzee mwenzangu wewe nikupeleke wapi? Dabaroni nataka
Uliponioa hukujua kwamba mimi nikoje mpaka sasa hivi umenizeesha mpaka nilipofikia hapa. Leo utanitoa out mzee. Niwe mzee nisiwe mzee, aliyenifanya nikazeeka ni wewe.
wewe kweli akili yako inafanya kazi, akili yako inafanya.
Ndio, ndio.
Mimi niende na wewe mzee mwenzangu kupeleke wapi? Eh? Form 6 wako, form 5 wako, watoto wa chuo. Mimi kweli Dabarodi niende na wewe, nimekosa nini? Eh? Itakuwa sina za wazimu barabarani hiyo, ikionekana wewe eh. Nenda na katoto kanasema baby, baby, mimi mwenyewe najisikia raha. Wewe nende na wewe. Wewe si Dabarodi tu, mara utaniambia twende tukaangalie mabata nyumbani wala wajukuu sijui waja. Sisi tunaenda na bibi anakuambia sawa, ongezea bwana. Ama saa 10 kidogo twende saa 12 twende saa 3 usiku.
Ah, sasa leo kumbe nilikuwa nasikia una vitoto vidogo vyenye saa 6, mara sijui vikoje, mara sijui form 6, mara nini, nikawa nasikia, lakini sikuamini, nikawa nakutetea sana kwamba wewe mzee huwezi kufanya mambo kama yale, maana umri wako haukuruhusu.
Sasa utabaki hapa hapa. Mimi Hey.
Bado unatembea na watoto wadogo ambao sio lika lako. Kisa hizo pesa unanyanyasa watoto wa wengine, kwa sababu na pesa unanyanyasa watoto wa wengine. Leo utanitoa out.
Sasa tafuta mtu akutoa out. Hebu tafuta kijana ambao hawana gharama kidogo, wale vijana wa sasa wanajitaje majensi sijui. Chukua hao uende nao, kwa sababu wale wanataka kulishwa. Unasikia? Ukienda nacho kikalisha kale kijana ndio utafanyaje?
Mzee, mzee, huna akili, huna akili, hazikutoshi.
Ehe, wewe wewe we Utafu.
Umri wako na mambo yako hayaendani.
Kweli barabarani kuite bebi wewe.
Umri wako na mambo yako hayaendani.
Wewe mimi
Huna akili, tumia akili.
nikuite bebi barabarani wewe.
Tumia akili. Kwanza unatembea na watoto, sijui wenye vinyonyo, sijui wenye nini.
Wewe.
Mzee unabaka au unafanya nini?
Kwa
Umri wako huo unaendana na hizo heshima unazotaka kuzileta hapo?
sasa wewe zamani kweli
Kumbe nilikuwa nakusikia.
unasikia?
Sasa hivi mguu wako mguu wangu, aliyenizeesha ni wewe, mpaka nilipofika hapa ni wewe, ama zangu ama zako. Sasa hivi nakwambia utanitoa out.
Twende wapi?
Hao wasichana wako nikiwakuta huko njiani, mzee wewe utachukuliwa sheria, kwa sababu hela yako isiwe ni hukumu ya kuhukumu watoto wa watu kwa sababu ya hela. Watoto wa form 6, watoto wa form 1, nilikuwa naambiwa lakini nilikuwa sijaamini. Mzee, kuanzia leo, ama zangu ama zako, mguu wangu mguu wako, mpaka double road.
Sasa sikiliza. Wewe ulipokuwa mdogo ulikuwa kweli una shepu, ukiangalia kweli ilikuwa hata mimi mwenyewe nalia, nilikuwa sitaki kutoka nyumbani. Lakini sasa hivi kidogo wewe baki nyumbani, mimi nitoke. Wewe unataka kwenda Double Road. Wewe unataka kwenda wapi? Double Road. Unajua nitaenda wapi hapa Double Road? Unajua mahali kwa kwenda?
Kwani hujui kwa kutoka?
Sasa kuna pajua tangulia, tukutane kule kule, mimi nitashika njia, lakini ile Double Road tuanze wapi? Mboya mpaka stendi ya Arusha, na wewe kweli hata stendi ya Arusha tuanze Mboya pale. Na wewe isha kwa wapi na wapi? Sasa nakwambia tukutane huko stendi ya Arusha. Alafu tutatafuta mahali pa kwenda. Lakini kuanzia Mboya mpaka stendi ya Arusha sitaki kuandamana wewe. Niache niende na vile vitoto. Naita baby baby njiani. Naenda nasikia baby najisikia raha. Kata kwanza wanacheza tu kama kiduku hivi. Unaona? Baki hapo.
Sasa hivyo vitoto nivikute.
Basi onana. Wewe tukutane stendi ya Arusha. Wasikia? Tukutane stendi ya Arusha, lakini kuanzia Mboya mpaka stendi ya Arusha kila mtu ashike njia yake, ama upande wa pili na upande wa pili. Wasikia? Habari ndio hiyo, naenda zangu.
Rafiki yangu,
Sikia nikwambie,
yale ulioniambia usiposikia, kama huna masikio utayasikia. Linalosemwa lipo na kama halipo linakuja. Nimeyaona,
Hapa ndio stendi ya Arusha.
si nilikwambia kama alipo laja, umeyaona, umeyasikia na sikio lako kutoka kwenye kinywa cha mume wako.
nimeyaona, nimeyasikia. Hawa wazee wamebadilika sana. Ina maana huyu mzee hizi tabia alikuwa hana, nani kamfundisha?
Atakuwa amejifundisha humu humu au alikuwa nazo kakuficha sasa.
Kwa kweli nimekukubali kwamba tabia huwa inakuwa kwenye damu. Huyu mzee alipokuwa hanywi pombe alikuwa hana hizi tabia ulizoziona. Sasa hivi ameanza kunywa pombe, anakunywa kila aina ya pombe. Konyagi anakunywa, sijui Safari anakunywa, sijui Kilimanjaro anakunywa, Serengeti anakunywa. Kwa kweli naona hizi tabia baada ya kuanza kunywa pombe ndipo tabia zilipoanza kujitokeza.
Ndio maana sasa hapo tutafanyaje?
Rafiki yangu, dawa hapa ni kuongea naye polepole, aache tena hizi pombe, aokoke, amkiri Yesu.